Mwenyewe akisema akasema ndo sana akasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kitabu kilichoko hapa ni kile tulichokianza mwaka jana. Mwaka jana tulisoma hapa kitabu hiki, zikatokea dhurufu na dharura, na muomba Mungu mwaka huu atusimamie ili twende mbali. Kinaitwa Riyadhus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, ndiyo jina la kitabu. Mtunzi wa kitabu ni Al-Hafidhul Faqih Al-Muhaqqiq Al-Mudaqqiq Al-Imam Abi Zakaria Muhiddin bin Sharaf An-Nawawi. Mtunzi wa kitabu hichi ni Al-Imamu An-Nawawi, na huyu ni mtu mkubwa sana. Nafasi zikituruhusu insha Allah, iko haja ya kumueleza tu Imamu Nawawi ndiyo nani ukamjua, kwa sababu siku hizi kama nilivyowaambieni, vijielimu elimu hivi vimesomwa soma miaka hii vimezalisha mambo mawili makubwa. Vijielimu vya sasa, soma soma vijana, Mungu awaongoze wao na mimi. Cha kwanza kilichozaliwa na vijielimu vya miaka hii ni ubishi. Vijisomisomi vya miaka hii vingi hasa ni ubishi. Anafikiri kutafuta tu, nitabisha nini? Ngoja leo nitabisha hiki. Akitoka anatoka na ubishi. La pili ni ukosefu wa adabu. Wasomisomi vijana wengi wa miaka hii, Mungu kaweka mtihani mkubwa, imekosekana adabu. Wasomi waliopita kabla ya sasa, Mungu aliwapamba sana na kitu kinaitwa adabu. Alilmu huwa aladabu. Alilmu ayuha alahibba, alilmu huwa aladabu. Walaula aladabu la alaftu almadhhab. Walilmu malun wastimaluhu kamalu. Elimu ni adabu na adabu ndiyo elimu. Ukimuona mtu hana adabu, hata kama kasomaje, ujue hana elimu. Mnanielewa vizuri? Ukigundua huyu mtu hana adabu, ujue hana elimu, kwa sababu elimu ni adabu na adabu ndiyo elimu. Wal ilmu malu, na kama kuna mali kubwa duniani ni adabu. Adabu ndiyo mali. Wallahi ladhimu, nyinyi mnajua unaweza ukasafiri ukenda ugenini, kwenye nchi za ugeni, si kwenu, humjui mtu, lakini ukifika ukachunga adabu, ukawapa adabu watu wa eneo lile, utaishi sehemu hiyo, utafikiri kwenu. Unaweza ukakaa mpaka ukadhania sio mgeni. Unanielewa? Utapata watu watakuita mtoto wao, bwana mwanangu huyu hakukuzaa. Ni ile adabu yako tu basi imekuwa nzuri. Kuna watu wataridhika waseme wewe ni mdogo wao. Akadha utapata kazi za kufanya, na unaweza ukashangaa ukaozeshwa mpaka na mke ugenini. Wengi mmeoa ugenini kwa sababu ya adabu tu, hakujui mtu. Jamaa, mnanielewa? Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam ametoka Madiana, ametoka Masri, amekwenda zake Madiana, ni ugenini kwa Nabiyullahi Shuaib. Adabu aloionyesha alipofuatana na binti wa Shuaib, kwa sababu kuna kheri zilifanyika kisimani. Nabii Musa akakuta watu kisimani wanachota maji na watoto wa Shuaib wawili wako kisimani, hawawezi kulisha wajamaa wao kwa sababu hawawezi kuchanganyika na wanamume. Naam, Nabii Musa akasaidia kuwanywesha maji wale mbuzi waloletwa na watoto wa Mtume Shuaib. Kipindi hicho Nabii Musa hata utume hajapewa, hajawa mtume bado, amekimbia matatizo kule Masri, kashaua mtu. Nabii Musa alimtia ngumi moja tu mtu akamuua hapo hapo, moja tu, akakimbia. Aya, amefika Madiana, akafanya kheri kuwasaidia wale mabinti. Wale mabinti wamerudi kwao, wakamueleza mzee wao, kuna mgeni amekuja huko ametusaidia, amenywesha maji mbuzi wetu. Shuaibu kamtuma binti wake mmoja akamwite Musa mgeni. Qur'ani inasemaje? Sitizama adabu, tizama adabu. Wa ana atruku alhaditha lilqur'ani nafsi. Qur'ani inasema wajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Amekuja mmoja wa mabinti wa Shuaib, amekuja na adabu.
Anamfuata mgeni, mgeni mwenyewe ni mwanamume, yeye ni binti. Amekuja na adabu, anatembea kwa haya, kwa adabu. Amekuja, alipofika amemwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Mzee anakuita nyumbani, we ni mgeni, babangu anakuita, anataka akakulipe mshahara, akakulipe ujira wa kazi uliotufanyia ya kuonyesha maji mbuzi wetu. Anataka mzee wetu akakulipe. Na ndugu Waislamu, nyote mnajua anayefanya wema anatakiwa nini? Anatakiwa kulipwa. Qur'ani imetueleza sura ya 55, Suratul Rahman, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Anayefanya wema alipwe. Na alipwe nini? Alipwe wema. Mtume kasema, man sanaa fikum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni. Siku hizi mambo yameharibika, ukifanya wema hulipwi, na ukilipwa utalipwa ubaya. Tulipofika sasa hivi, utafanya wema utalipwa mabaya. Shuaibu amekwenda nyumbani, Nabii Musa kenda nyumbani kwa Shuaibu. Wewe umekwendaje? Qala Musa, Nabii Musa akamwambia yule binti, ni mtu na msichana, na huyu bwana ni mgeni. Amemwambia hivi, siri warai, imshi warai khashiyatan, imshi warai khashiyatan an ya'batha alhawa'u bisawbiki fa'ara minki ma harrama Allah fa idha ra'aytini dhalaltu at-tariqa farmi amami bihasatin hatta la araki wala asma. Umeona adabu hiyo? Adabu hiyo leo hamna adabu hiyo. Na faida ya adabu hii utaiona sasa hivi. Nabii Musa afanya adabu kubwa, ambia sikiliza wewe binti, usitembee mbele yangu, siri warai, tembea huku nyuma yangu, usikae mbele yangu, njoo nyuma. Mimi mgeni niwe mbele, wewe uwe nyuma. Sasa kwa kuwa mie ni mgeni, inawezekana mbele tukakuta njia pacha nikapotea, sababu mimi ni mgeni. Ukiniona napita njia sio yenyewe, farmi amami bihasa, chukua kijiwe rusha mbele yangu, chukua kikokoto kirushe mbele nakotakiwa nipite. Nikiona kile kijiwe nijue natakiwa kwenda huko. Hata la araki wala asmak, sitaki kukuona mbele yangu wala kukusikia sauti. Tusiongee kitu, twende kimya kimya, alafu na mbele yangu usikae. Naogopa nini? Unaweza upepo ukaja ukatikisa hizo nguo zako, faara minki ma harrama Allahu ta'ala, ikawa ni sababu mimi nikaona vitu ambavyo Mungu kaharamisha nivione. Sitaki kuona mambo ya haramu mimi, tembea nyuma huko. Unaonaje kijana wa leo amekuijia binti, we ni mgeni na mtatembea umbali mrefu kwa mguu, mko wawili, anakupeleka kwao. Hebu niambie kijana mwenzangu, mtafika salama humo njiani? Si unaweza kuanza kushukuru kimoyomoyo, usema alhamdulillah, Mungu Bwana, hizi riziki zingine hata hujaomba zimekuja. Mungu anawapa riziki watu bila hisabu. Mtoto kama huyu ndo ninaye mimi njiani hapa. Sasa utaanza mambo, ehe, dada mambo. Ukisikia hiyo lugha mambo, tayari mambo yanaharibika. Mambo sasa useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Utaanza kuchekacheka kama zuzu, utadhani umekuwa huna akili. Dada za siku, da umepotea, ndo mmeonana leo, unaambia umepotea, huonekani, ndo leo umemuona, sababu huna akili, huna adabu. Wamesafiri mpaka kwa mzee Shuaibu. Wakifika kwa Shuaibu, mara Nabiillahi Shuaibu analeta chakula. Idha bishaykhi Madiana yukaddimu ala Musa ta'am. Mgeni si anakirimiwa? Mgeni haki yake ni kukirimiwa. Nabii Shuaibu analeta chakula. Walakinna Musa aba an yamudda yadahu ila ta'ami Shuaibin khashyatan an yakuna hadha at-ta'amu liqa'a ma qaddama min saqi al-aghnam libnatayhi. Nabii Musa akasema sili mimi, siwezi kula, naogopa isijekuwa hiki chakula nilichopewa hapa ndiyo malipo yangu ya kheri niloifanya ya kunywesha maji wale mbuzi.
Mimi sikunywesha mbuzi maji ili mshahara wangu iwe ni hiki chakula. Mimi naogopa hayo, nasubiri atanilipa Mungu mwenyewe. Shuaibu kamwambia la, kuli ya Musa, laisa hadha ta'amu liqa'a amal, innama huwa ikramu dhaif wa qad amarana Allahu al-karimu biikrami dhaif wa jaa dhalika al-masra lihikmati at-takrimi min qibali al-karimi idha qabilu al-karama tuju bitajiha min qibali wahabiha jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kula Musa, isimalipo haya, hiki ni chakula wanakirimiwa wageni, ni ikramu kwa ajili ya mgeni. Mara yule binti anakuja aliyemleta nyumbani Nabii Musa. Jamani, tunaenda pamoja, tunasikilizana. Yule binti aliyemleta mgeni mara amekuja, idha bibinti Shuaib taghmisu fi uzni abiha, amekuja anateta, anamnong'oneza baba yake neno sikioni. Anamwambiaje? Qur'ani inasema, anamwambia hivi, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Baba, na kuomba huyu mgeni aliyokuja usimwache aondoke, mwache akae hapa hapa, mpe kazi. Huyu mgeni asiondoke hapa, mpe kazi. Ana sifa mbili, kwanza ana nguvu, pili muaminifu. Ungekuwa we ndio baba ungesemaje? Kwa sababu njiani wamekuja wawili tu hapo. Huyu bwana amekuja na binti yako. Walichoongea njiani hukijui. Binti yako anakwambia huyu mziwie asitoke hapa, mtu mzuri huyu. Huyu mtu mwema baba, asiondoke hapa. Wewe ndo baba, ungekuwa binti yako anakwambia hayo, ungeonaje? Ungesema huko njiani mambo yameshapita makubwa huko, tayari wameweka sawa safari yao, safari imekaa sawa. La, wamekuja kwa adabu. Jamani, nasema adabu. Nabii Musa amefanya adabu. Shuaibu baada ya kuambiwa huyu mwache, mpe ajira, mpe kazi, asiondoke hapa, kwa sababu ana sifa mbili, muaminifu alafu anazo nguvu. Anaambiwa sikioni, yeye hakuficha maneno. Fa idha bi nabiyillahi Shuaib yu'linu sauta qailan ya ibnati ma 'allamaki biquwwatihi wa amanatihi wa anti lam tuashi bi ma adraki bi annahu qawiyyun amin. Huyu mtu ni mgeni mwanangu kwenye nchi hii, huyu uliomleta hapa, huyu ni mgeni. Ulijuaje ana nguvu na ulijuaje ni mwaminifu? Umejuaje? Qalat amma quwwatuhu fa innahu lamma ishtadda az-zihamu 'ala al-ma' kana hunaka sakhratun la yakwa 'ala hamliha illa asharatu rijalin fahamalaha huwa wahda. Nguvu za huyu mtu, kisimani baba kuna jiwe, liko jiwe. Kisima huwa kinafunikwa kwa jiwe, na lile jiwe likishafunikwa hawawezi kulifunua ila watu 10 wenye nguvu. Huyu bwana kalifunua peke yake, kafunua, yani huyu ana nguvu za watu 10, sio? Mnanielewa? Wa amma amanatuhu fa innani lamma aradtu an asira amamahu aba, uaminifu wake huyu nilipotaka kutembea mbele yake alikataa, aliniambia tembea nyuma yangu, mimi sitaki nikuone wala sitaki nikusikie. Nabii Shuaibu kafurahi sana. Unaona adabu hiyo? Adabu ndiyo mali na kutumia adabu ndiyo ukamilifu. Nabii Shuaibu kafurahi, anaona huyu bwana kaletwa hapa, kumbe anaweza kuheshimu watu. Anasemaje? Anamwambia, ya Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an tuajrani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashuka alayka satajiduni insha Allahu min as-salihin. Anaambia Musa, sikiliza mgeni wangu, mimi nataka nikuozeshe moja ya binti zangu. Mgeni kafika siku hiyo hiyo, sasa anapata mke, anapata mke. Yaani mgeni kafika leo, alafu kuna nikahi, anaanza kufanya nikahi, anapata mke, anaoa nyumbani kwa Mtume, ambaye nitakuozesha mmoja wa binti zangu hao, lakini mahari ni kubwa kidogo.
Utachunga mbuzi miezi 8, miaka 8. Wewe utachunga mbuzi wangu miaka 8 hapa, ndo unalipa mahari. Lakini ukiona utimize 10 sawa. Kama utaona 8 tamalizia 10, timiza. Mimi ni mtu mwema sana. Jamanini, Nabii Musa amemuoa Shuaibu. Mke wa kwanza, mke alomuoa Nabii Musa alaihi salatu wassalam anaitwa Swafura bintu Shuaib, kana ismuha Swafura. Amemuoa Swafura, mtoto wa Shuaibu. Leo hii kafika, ni mgeni katika kukirimiwa kukubwa, anaoa leo. Unajua kwa nini anapata mke? Mmenielewa sijui anaozeshwa kwa nini huyu? Adabu. Sasa elimu za siku hizi zinasomwa na vijana wa miaka hii zina matatizo mawili. Kwanza, utadhani wanasoma ili wakabishane. Anatafuta vijitabu, mwingine simu usiku anatwalii kwenye Google huko, alafu anajua kesho naenda kubisha kitu hiki. Ajenda ni ubishi. Lakini la pili, adabu imekosekana kabisa. Kuna watoto miaka hii utaona matusi anotoa kutukana wanachuoni mpaka unaogopa. Anawatukana wanawachuoni ambao lau wangekuwepo hai hafai hata kubeba viatu vyao. Sio kuwa mwanafunzi wao, asingefaa kubeba viatu vyao, yanamtoka matusi maskini. Hichi kitabu ametunga Imamu Nawawi. Leo utasikia watu, Nawawi ndo nani bwana? Nawawi ahuwa maasumun? Nawawi kwani yeye kalindwa na Mungu akosei? Ndio anayesema hivyo. Ukiuangalia umri wake unakaribia kulia, ni kitoto hakijafika miaka 35 umri wake. Hiyo haitoshi, ukifuata tarikhi yake ya kusoma, kasoma wapi, kasoma lini, kasoma kwa muda gani, sanadi yake ya ilmu ikoje, unageuka pembeni unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mabwana, hata kama hatutokuwa mashekhe, lakini tuwaheshimu wanachuoni, tuwaheshimu wasomi, tuwaheshimu sana wasomi, tutafanikiwa. Mnanielewa? Aya, huo ni mukaddima niliotaka niuseme kwa ajili ya adabu. Na kwa sababu gani nimeusema huo? Mtunzi wa kitabu ni Imamu Nawawi. Ni bora nikaeleweka wazi kabisa. Leo hii hapa ninapoongea na nyinyi, mimma kad dhahara liya wallahu a'lamu, miongoni mwa yaliyonidhihirikia nikajua leo hii hakuna hapa leo msomi hata mmoja anayefika level japo nusu ya Imamu Nawawi. Mnanielewa? Uwe utakavyokuwa, uwe sufi kama mimi, uwe salafi, uwe ansaru sunna, uwe sijui wahabi, uwe utakavyokuwa, hakuna mtu anafika robo ya Imamu Nawawi maarifa yake leo. Ni mtu mkubwa sana, na miongoni mwa kazi zake ni hichi kitabu Riyadhu Salihin. Basi unaweza ukaona labda Riyadhu Salihin tu, unaweza ukapata matatizo hayo. Kafanya kazi kubwa, ameandika kitabu kinaitwa Matnul Arba'in An-Nawawiyya, wote mnakijua. Ndani yake kuna hadithi za Bwana Mtume Muhammad ziko 40. Huyo ni Nawawi. Ameandika kitabu kinaitwa Adhkaru Nawawi, Adhkaru An-Nawawi, huyo ni Imamu Nawawi. Ameandika kitabu kinaitwa Minhaji Talibina, Imamu Nawawi. Ameandika hiki Riyadhu Salihin, Imamu Nawawi. Ameandika kitabu Sharhu Sahihi Muslim, Sharhu Sahihi Muslim ni Imamu Nawawi. Ameandika kitabu Al-Majmu'i, kitabu Al-Majmu'i mijalladi zaidi ya 20, juzuu 20, ni Imamu Nawawi. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Imamu Nawawi, atupe baraka zake. Sasa nitafutie msomi wa sasa hivi aliandika hata kurasa 100, anaye akaweka elimu yake sie tupate. Kazi ya ubishi na kukosa adabu utabu. Mungu atusaidie sana inshallah. Zama hizi zama zimeharibika. Sasa hadithi ya kwanza, mlango baada albasmala, baada ya kupiga bismillahir rahmanir rahim, mlango namba 1 wa kitabu hichi unaitwa Babul Ikhlasi wa ihdari niyati fi jami'i al-a'mali wal aqwali al-barizati wal khafiyya.
Ndiyo anwani